Baraza lako liridhie bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 2024/25 yenye jumla ya bilioni 33 773 195 na 596. Kati ya fedha hizi bilioni 9 milioni 964 680 na 450 ni mapato ya ndani ikijumuisha mapato fungwa yenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 474 550 elfu. Shilingi bilioni 18 216 225 elfu ni ruzuku kutoka serikali kuu ikijumuisha mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 14 milioni 754 594 elfu na shilingi bilioni 5 milioni 62 290 na 146 ni ruzuku kutoka serikali kuu kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Bajeti hii ya mwaka 2024 imeongezeka kutoka bilioni 32 716 725 294 hadi bilioni 33 773 195 396 ikiwa ni sawasawa na nyongeza ya asilimia 3.2. Sehemu kubwa ya bajeti ya mwaka unaokuja imelenga hasa kwenye sekta ya elimu na afya, kukamilisha miundombinu ya afya, vile vile kuwekeza vifaa tiba katika vituo vya afya na zahanati zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, habari ya kina kuhusu bajeti hii imeambatanishwa kuanzia ukurasa wa 18 hadi 86. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kupitia kikao chetu hiki tumepitisha kiasi cha shilingi bilioni 33 milioni 730 na milioni 773 laki 1 95 na 496 ndiyo rasimu yetu tuliyopendekeza, ambayo tunaamini pamoja na michakato mingine ikipita kama ilivyo ndio itakayoenda kutekeleza majukumu yote katika mwaka wa fedha mwaka 2024 na 24 25. Kwa hiyo kupitia kikao hiki naomba niwahoji kwa neno la jumla, wanaosema maibariki bajeti hii iendelee waseme ndio.
Ndio.
Wanaosema sio, hakuna. Kwa hiyo bajeti yetu ya marasimu hii imepitishwa kwa asilimia 100. Niwapongezeni sana.